Watendaji wote wa serikali, zingatieni sheria, taratibu na kanuni tulizojiwekea kwenye utekelezaji wa majukumu yetu, ikiwemo usimamizi wa mikataba na makubaliano mbalimbali tunayoingia ili kuepusha migogoro isiyo ya lazima ambayo inatufikisha serikali kufikiwa mahakamani na kufunguliwa kesi na kugharimiwa kwa gharama kubwa, badala ya fedha hiyo kugharimia miradi tunayoendesha nchini. Wizara zote, idara na taasisi za serikali, toeni ushirikiano kwa ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwa kuhakikisha ushahidi, taarifa na vielelezo kwa ajili ya uendeshaji wa mashauri vinapatikana kwa wakati. Wizara, idara na taasisi za serikali, fanyeni kazi kwa karibu na ofisi ya wakili mkuu wa serikali katika uendeshaji wa mashauri na madai ya usuluhishi yanayohusu serikali, kwani ndiye mwenye mamlaka ya kisheria ya kusimamia mashauri yanayohusu serikali na taasisi zake ndani na nje ya nchi. Taasisi zote zilizopewa hati idhini ya kuendesha kesi za madai kwa niaba ya wakili mkuu wa serikali zitekeleze masharti yaliyopo kwenye hati idhini na kuwasilisha taarifa za mashauri na usuluhishi ya madai yanayoendeshwa kila mwezi na kwa vipindi vilivyoelekezwa, ili ofisi iweze kuwa na kazi data ya mashauri hayo na kuhusisha taarifa zake mara kwa mara. Kuweni pia wabunifu katika kuishauri serikali ipasavyo kuhusu mashauri yaliyopo. Kumbukeni maendeleo ya nchi yetu yataletwa na sisi wenyewe, na hivyo timizeni wajibu wenu. 10. Serikali kwa upande wake itaendelea kuitengea bajeti ya kutosha ofisi hii kwa kadri rasilimali itakavyoruhusu. Vile vile itaendelea kuipatia rasilimali watu ya kutosha sambamba na kuwezesha upatikanaji wa mafunzo kwenye maeneo ya kimkakati kama vile mafuta na gesi, uwekezaji, sheria za anga na madini. Kwa hiyo, wakili mkuu wa serikali, kaa mkao wa kula, serikali iko na wewe.